Bwana mkazi wa jiji la Mwanza. We are back in town tena Trinity Media TZ na hatupoi, ni kwa ni kujuza tu hivyo awali na mambo hapa yako bamba tu bamba. Bwana ni jijini Mwanza kwa dhumuni moja tu, Rose Muhando anakuja Mwanza tarehe Jumapili 27. Lakini nimeweza kupata nafasi, nimeweza kumtafuta Apostle Fungo na huyu hapa leo tunaye. Tunataka tujue mawili matatu hapa kuhusu Rose Muhando na pia mwanamke usilie, mwanamke usilie tena. Najua hii story imesha trend mitaani, umeshafuatilia huko, umesikia huku, lakini bado hujapata habari za uhakika. Hebu ngoja tuongee na Apostle Fungo hapa atuambie kila kitu. Apostle, Bwana asifiwe.
Ya, Bwana asifiwe sana.
Kwema za huko kwanza.
Kwema. Nzuri.
Nimefurahi kukufahamu na kukuona leo.
Ya, na mimi pia.
This is Trinity Media TZ. Watazamaji pale wanataka wajue mambo mengi sana kuhusu mwanamke usilie. Kwanza mchungaji, tungependa kujua unachunga kanisa gani na ni mkoa gani pia?
Ya, mimi naitwa Pastor Godfrey Fungo, ni mchungaji ambaye nina kanisa hapa Mwanza na kanisa pia Moshi. Unaona? Na kama ulivyosema nimefanya filamu ya Mwanamke Usilie Tena ambayo tutakwenda kuizindua hivi karibuni. Ya.
Okay, sawa. Huyu Rose Muhando hapa na mwanamke usilie vinakuwaje? Rose Muhando amecheza humu au ndio umeamua kumteke kama main character kwenye hii filamu na kucheza maisha yake yote au jinsi misukosuko aliyopitia au kuna mambo gani hapa katikati?
Ya, haya mambo ya Rose Muhando na kucheza ama kutokucheza, hebu ngoja niache kwa surprise. Acha watu waje waone kitu ambacho kimetokea. Maana Mwanamke Usilie Tena na surprise nyingi. Mojawapo ndio hiyo ya Rose Muhando. Watu waje waone sasa kuna nini huko ndani ya Mwanamke Usilie Tena.
Okay, hii ni surprise jamani. Najua unajiuliza sana, natamani kujua amecheza Rose Muhando hii movie. Wengi hamjawahi kuona Rose Muhando akicheza filamu, lakini ngoja tuone hii surprise inakuwaje. Okay, maono ya mwanamke usilie.
Tena ni historia ya maisha yangu mwenyewe. Unajua mtu mmoja mkuu wa Mungu alisema maono yanatokana na historia ya mtu ukijumlisha na vipaji na vipawa alivyonavyo. Mwanamke Usilie Tena ni historia ya ukweli ambayo imenipata mimi, imempata mama yangu mwenyewe ambaye alilia sana mpaka akafa. Ni historia ndefu ambayo siwezi kuielezea hapa, nimeielezea kwenye filamu hii. Kwa hiyo nikagundua kwamba wanawake wengi wanalia vilio vikuu vitano. Wanawake wengi wanalia katika kilio, wanalia kilio cha upweke, kilio cha ndoa, kilio cha watoto, kilio cha uchumi na kilio cha afya. Na vilio vyote hivi vitano nimeviwakilisha kwenye hii filamu kali ya Mwanamke Usilie Tena.
Vilio vitano. Mchungaji ameweza kueleza vilio vitano na pia mchungaji ameandika, kuna vitabu ambavyo ameandika, lakini akaona haitoshi. Pengine kuna wengine ni wavivu wa kusoma kama mimi. Kwa hiyo tumewekewa filamu. Ukikosa hii filamu tena ndugu yangu, sio unasubiri nini? Mchungaji, vipi humo ndani umecheza?
Ya, niko huko na ndio maana nakwambia surprise ziko nyingi na ziko nyingi, wataona mchungaji nikoje vile. Yaani mambo ni mazito. Nikwambia nilikuwa na kitabu, nimeona kitabu hakitoshi. Nimechukua kile kitabu niweke kwenye filamu.
Mchungaji, natumaini huyu mwanamke anaweza akasalitiwa. Hizo sehemu kama sini kama hizo wewe unacheza?
Sasa hizo ndo surprise, waje waone. Yaani unajua tusije tukamaliza utamu hapa. Ndio maana nikasema hii filamu imesheheni vitu vya aina mbalimbali. Waje waone mchungaji na filamu wapi na wapi. Waje waangalie.
Kwa hiyo tutarajie mchungaji unaweza, kuna sini unaweza kuingiza club pengine.
Waje waone. Sasa kwenye klabu pia hao ndio watu wanahitaji Mungu. Mungu anahitajika kote kote. Kuzimu Mungu anamhitaji, klabu Mungu anamhitaji, na kila mahali Mungu anahitajika. Yeah.
Bwana, this is Trinity Media.